You're my anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you.
Tazama sura yangu inavyopendeza, tazama vazi langu linavutia sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, kwa namna ya pekee ndugu zetu wanaofunga ndoa Michael Mwakasumi na Maria Ayubu, Anton Mroki na Julieta Mkonda, Gerard Komba na Felicia Kilawe. Ni siku ya pekee ambapo hawa ndugu zetu kwa baraka na neema za Mungu kwa katika adhimisho hili takatifu la misa wanakwenda kufunga ndoa takatifu, wanakwenda kuunganishwa kuwa mwili mmoja katika Eza uamuzi wao, tunaushukuru mpango wa Mungu kwa ajili yao, na tunapenda kuombea wingi wa baraka na neema za Mungu katika mwanzo mpya wa maisha yao. Tukijua kuwa mbele ya Mungu ni dhaifu na wakosefu, tukiri dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutolea sadaka hii takatifu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, na atufikishe kwenye uzima wa milele. Simame tuimbe tumshukuru Mungu. Tuombe. Ee Bwana, usikilize maombi yetu na uwatunze kwa wema wako wanaume hawa ulioamuru wahudumishe katika nyakati ubinadamu, ili kile kilichounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Mtu ampende mume wake kama nafsi yake, wala mke.
Aendaye katika njia yake. Mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Bawagumu mikono yako katika udhalimu, utakuwa heri makao
Awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 9. Mafarisayo walimwendea Yesu.
Wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Neno la Bwana. Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, kwa namna pekee ndugu zetu mnaoingia katika maagano na sakramenti takatifu ya ndoa, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, ni siku ya pekee kwenu na kwa kanisa, kwamba linajiongezea katika orodha yake wale ambao katika mwenendo wao wa maisha ya Kikristo wanapiga hatua baada ya kuimarishwa kwa makali ya Roho Mtakatifu kwenda kuyafanyia kazi katika kanisa wanalolianzisha liitwalo kanisa la nyumbani. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alisema, walipo wawili watatu wamekaa kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Hao wawili ambao Yesu anaahidi kuwa kati yao ikiwa wanakaa, wanaenenda, wanatenda kwa jina lake, ikiwa watu hao wana uhusiano wa pekee na Kristo mwenyewe, uhusiano wa kiekaristi, kwamba kwa maisha ya kiekaristi wamo ndani ya Kristo na Kristo yumo ndani mwao. Kwa ahadi zao za ubatizo wameshikamana, ni watu wa agano na Kristo. Lakini zaidi sana kwa wito mtakatifu wa kuingia katika maagano ya ndoa takatifu, kila mmoja kwa unyonge wa moyo ameitikia wito huo, ametumia hekima, maarifa na busara ambayo Mungu amemjalia kumtambua yule ambaye Mungu alimwandalia katika maisha yake. Basi katika mazingira hayo ya kiubatizo, ya kiekaristi, ya kiagano, ya kupokea wito mtakatifu, Kristo zaidi ya kuwafanya kila wawili kuwa mwili mmoja, anakaa kati yao kama kukaa katika kanisa. Toka kuwa ndani ya moyo wa kila mtu, ndani ya nafsi ya kila mtu, wanapoelekea kufanya mwili mmoja, namna ya ukaaji wa Kristo katika mwili mmoja wa ndoa ni namna ambayo inafananishwa na Kristo anavyokaa katikati ya kanisa. Ni jambo kubwa, na kwa jinsi ni jambo kubwa, kile ambacho mwanadamu hawezi kukifanya mwenyewe, hata wakiwa wawili, wakiwa watatu, wakiwa 1000, kwamba kinafanyika tu kwa mapenzi ya Mungu katika ndoa, kwamba Mungu ndiye muunganishaji. Basi kama inafanyika kwa namna ambayo lazima Mungu ashiriki, hakiwezi kutenguliwa pasipo Mungu kuweka mkono. Na Mungu tukimsumbua sana kusema kwamba basi sisi tumechokana, Mungu maliza hili jambo ambalo tulilifanya pamoja na wewe, lazima mmoja aondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo kama agano la ndoa basi linathibitisha pia ukweli mwingine ambao hatuwezi kuutengua, Kama katika kubatizwa hatujabatizwa kwa jina la paroko, hatujabatizwa kwa jina la wazazi wetu, na kama tumebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ukweli huo upo bado katika hiyo sakramenti ya msingi. Yule aliyekuzaa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu hana namna nyingine ya kutengua utambulisho wako huo, kwamba wewe ni mwana wa agano, kwamba wewe ni mshirika wa Kristo kwa njia ya ubatizo, wewe ni mshirika wake katika Ekaristi, katika Roho wake Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Hakuna anayeweza kulivua vazi hilo, na hilo tunakwenda kulijibia, kulitolea hesabu huko mbele za Mungu hata mwisho wa maisha haya. Kwa hiyo kwa wanandoa ambao wamemshiba Kristo hawatishwi na kauli hii, aliyounganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asitenganishe, kwa sababu wanao utambulisho wa msingi kwamba wao na Kristo tayari hakuna anayeweza kuwatenganisha. Ndio maana kwa tafakari hiyo, badala ya kufikiria kwamba nini kitanitenga na mchumba wangu au nini kitanitenga na mwenzangu wa ndoa, Paulo ambaye kati ya mitume basi hakuwahi kuoa, aliwahi kuwa peke yake tu, daima ameishi maisha ya useja. Yeye alijiuliza swali la msingi zaidi katika waraka kwa Warumi sura ya 8 aya ya 35 hadi ya 39, nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki, maradhi, upanga, yaliyoko juu, baridi, joto, njaa, kiu, au wenye mamlaka waovu? Hapana. Hakika ya kuwa anasema mwishoni, hakuna chenye mamlaka, chenye uhalali, chenye fahari ya kunitenga mimi na upendo wa Kristo. Anapoongelea hilo, anaongelea uhusiano wake na Kristo wa kiagano katika ubatizo. Anaongelea uhusiano wake na Kristo kama mshirika katika Ekaristi, uhusiano wa kikomnio, kwamba nimo ndani ya Kristo na Kristo yumo ndani yangu. Anaongelea uhusiano wake na Roho wa Kristo, hekima inayomuongoza katika kutenda, akili ya rohoni ya kutenda kimisionari alivyofanya, nguvu ya rohoni ya kumpenda Kristo na kuwa mshirika wa kanisa, nguvu ya rohoni na maarifa anayotumia kuwafundisha watu. Nini tena kitamtenga na upendo huu wa Kristo? Ukijikita kitafakari katika hilo lililo la msingi zaidi, basi unaweza kuona kujiuliza nini kitanitenga na mwenzangu wa ndoa, hiyo ni cha mtoto. Na ndio maana kwa mwenendo huo huo, kama tulivyosikia katika somo la kwanza waraka kwa Waefeso mwishoni mwa sura ya 4 na mwanzo mwa sura ya sura hiyo hiyo ya 5 kwamba enyi wake, na kwanza wanapaswa kuzingatia kile ambacho kinawaunganisha, kwamba mnyenyekeane katika kicho cha Kristo, mnyenyekeane katika kicho cha Kristo. Lakini hatimaye, enyi wake watiini waume zenu kama kanisa linavyomtii Kristo. Enyi waume, mstari wa 25, wapendeni wake zenu kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Cha msingi sana cha kujiuliza, punde tu kidogo tutaingia katika ibada yenyewe ya kufunga ndoa. Napenda mjitafakari kwa siku yenu hii ya kukumbukwa yale maneno mnayoyasema. Tutawauliza hapa tukiwataja kwa majina bila jozi bila kapo, fulani na fulani, mmefika hapa kanisani kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari, kwa moyo radhi. Utayari unahojiwa wa kufunga ndoa, utayari unaotafsiriwa katika hatua za maandamano kutoka mlangoni mpaka kufika kanisani, kukaa kwenye benchi, najua kabisa sasa leo nimekuja kufunga ndoa. Lakini utayari huo una kasoro. Wale wanaochomelea chomelea vyuma huko mtaani, utaona kabla ya kuunganisha vyuma, kama vyuma vimechakaa kwa kutu, wanaondoa kutu yote, kwa sababu kutu haihusiki kwenye kuchomelea. Ili tuchomelee vyuma halisi. Sasa tunaangalia vile ambavyo vinaweza vikafanya muunganiko Siwe safi, basi ni hali ile ya kuwa safi mbele ya Mungu, hali ya kuwa safi mbele ya mwenzako na moyo mkunjufu. Sasa mmefika kanisani kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari, kwa moyo radhi. Pasipo shuruti ni kuangalia kasoro zozote zinazoweza kutufanya muungano wetu ukawa mzito, usiwe na wepesi unaokusudiwa. Lakini hiari ni hiari ya nini? Hiari inayounganishwa ni hiari ambayo tayari imeunganishwa na Kristo, inapaswa kuwa hivyo. Na kama imekwisha unganishwa na Kristo, tayari ina msingi imara. Cha kufanya na cha msingi ni kuona kwamba mwanzo huu mwema unaendelezwa, ili hili jema linaloanza katika siku kama hii na utakatifu wake wote isiwe mwendo wa kurudi nyuma, bali mwendo wa kusonga mbele. Kila wakati lazima kila mmoja ajihoji. Mko pamoja kila wakati, mwenzangu, au unajitaja wewe mwenyewe, mimi Novatus niko mbele yako pasipo shuruti, kwa hiari, kwa moyo radhi. Na mwenzangu uko mbele yangu pasipo shuruti, kwa hiari, kwa moyo radhi, ili kusudi kila wakati ujasiri wa kumjongea mwenzio, tamaa ya kumjongea mwenzio, fursa ya kuwa pamoja na mwenzio iwe pia wakati huo huo fursa ya kujitathmini, nini kinakutenga na upendo huo wa ndoa. Kama una desturi ya kujioji nini kinanitenga na upendo wa Kristo, swali la nini kinapunguza ladha, nini kinapunguza ubora wa uhusiano wangu wa upendo na mwenzangu wa ndoa, swali hilo la pili linakuwa ni jambo rahisi, kwa sababu una desturi ya kujioji pia mbele ya Kristo. Na padri atamalizia tu, kama mmejibu maswali yote ndio, basi kwa kuwa mmekusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mkono wa kuume, mkono unaiwakilisha nafsi katika mambo mengi tu ya kijamii, lakini pia mkono ambao wengi tunautumia katika kujifunga kimaandishi, mkono ambao tunautumia katika kumtolea Mungu sadaka, kwamba sio ninachokupa ni hii fedha, ninayokupa hatimaye ni nafsi yangu mimi mwenyewe, lakini kama kwa njia ya kiwakilishi cha hii fedha. Unapomwambia rafiki pokea mkono, na ni vitu vya namna hiyo kwamba hatimaye mkono ni kiwakilishi cha nafsi. Tunapopeana mikono ya kuume, tunapeana nafsi zetu, ili kwa tendo hilo la upendo Mungu awaunganishe muwe kweli mwili mmoja. Na hitaji kuwa na zoezi kila wakati la kutembea wawili wawili kwa roho hiyo. Najua jozi ya wale ng'ombe mnawatumia kwa kulima, kwa kubeba mizigo. Kabla ya kubeba hiyo mizigo, huwa wanafanyishwa mazoezi ya kuvuta magogo, kuvuta nini, ili kuwawezesha hatimaye kujifunza kuwa pamoja katika mapito ya siku nzima, asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka usiku, usiku mpaka asubuhi, ili kwamba hatimaye wanapofanya kazi zilizo na mpangilio, kazi zenye maslahi kwa wanadamu, waweze kuzifanya kwa ufanisi, kwa sababu wana ufanisi wa kuwa kitu kimoja. Oneni basi fahari kuwa pamoja katika amani, katika furaha, katika upendo, kuwa pamoja katika kazi. Hilo ndilo tunalowaombea katika adhimisho hili takatifu na mengine mengi ambayo kanisa ameangaza kuwa ni mambo mazuri kwa watu wawili wanaoishi katika maagano na sakramenti ya ndoa takatifu. Tunaombea kazi ile iliyokusudiwa na Mungu kwa maagano hayo matakatifu, uzazi na malezi ya watoto, ikatimie vema kati yenu, ikatimie vema kwa maongozi ya Kristo, kwa ushirika mnaoupata kwa watu wa kanisa. Tunaombea kadhalika afya njema. Ndoa, ili kutimiza majukumu ya ndoa, inahitaji si tu afya ya rohoni, inahitaji kadhalika afya ya mwilini. Basi Mungu awabariki katika hayo yote. Mungu awategemeze na kuwaneemesha katika yote mnayohitaji, ili kweli uhusiano wenu uwe ishara takatifu kwa ulimwengu kwamba Mungu alikusudia jambo jema sana alipowaumbia wanadamu ndoa, agano, sakramenti hiyo takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha kwa kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji Antoni na Julieta mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Antoni na Julieta, je, mmefika hapa kufunga ndoa kwa shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni ama shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mroki, nakupokea wewe Julieta Stefano Mgonda uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Julieta Stefano Mgonda nakupokea wewe Antoni Michael Mroki uwe mume wangu, na ninaahidi kwa kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana na azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya upendo na uaminifu kati yenu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Julieta Stefano Mgonda, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Antoni Michael Mroki, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na ya kanisa lake.
Mimi Gerald Julius Komba nakupokea wewe Telesia Kamili Kilalo uwe mke wangu na ninaahidi kuwa nitakuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa.
Makubaliano yenu mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake. Apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana apende kuzibariki pete hizi mtakazovikana, iwe ishara ya mapendo na uaminifu kati yenu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wewe Telesia, pokea pete hii kwa ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Gerald Tobias Komba, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema zake watu hawa waliofunga ndoa mbele yetu, waliofunga ndoa katika Kristo na waliowaunganisha kwa agano takatifu, na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa umoja katika pendo.
Ndugu zetu hawa waliounganishwa kwa njia ya sakramenti ya ndoa wajaliwe daima nguvu na afya, ee Bwana. Mungu abariki agano lao kama alivyopenda kuibariki harusi ya Kana ya Galilaya, ee Bwana. Upendo wao kamili na wenye baraka uwaletee amani na msaada, waweze kutoa ushuhuda wa kweli wa Ukristo wao, ee Bwana. Taifa la Mungu liweze kukua katika fadhila siku kwa siku, na wote wenye shida mbalimbali wajaliwe kuona msaada wa neema ya Mungu, ee Bwana.
Ya vijana waliojiandaa kufunga ndoa, kwa ajili ya wale wote ambao Bwana anawaita wafuate miito mingine. E Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala za kanisa lako, sala za hawa ambao wanaingia leo katika maagano ya ndoa takatifu. Utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani na matumaini makubwa kwako, tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Majaliwa yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, pendo la furaha na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano yako kuwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu ukuongezee watoto wengi. Ee Bwana, kwa maamuzi yako na kwa neema yako unapanga haya yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, Alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Tujaze na kusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko, askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na wakleri wakuu wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Kwa hiyo Ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi pamoja na watumishi wako hawa waliokwisha funga ndoa na familia yako yote tunayowaombea kwako wewe mtukufu, na kama ulivyowajalia kuifikia siku ya ndoa yao, hivyo pia kwa rehema yako uwajalie watoto wanaotamani na uwajalie kwa wema miaka mingi wanayowatazamia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka zake na neema yake watumishi wake hao waliofunga ndoa katika Kristo, nao waliounganishwa kwa agano takatifu, na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. Ee Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu, na kisha kuipanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa ulipenda kuyaunganisha, si halali kamwe kuyatenganisha. Ee Mungu uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. Ee Mungu uliyeagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huu ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutiliwa mbali. Uwatazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti zako hawa Maria Ayubu, Julieta Mngonda na Teresia Kilau. Daima wawafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Mioyo ya waume zao iwe na imani nao, wawatambue kuwa wenzi na warithi wenza wa neema ya uzima, wawape heshima ipasavyo, wawapende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, Ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema. Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Tuombe. Ee Bwana, baada ya kushiriki kwa meza yako, tunakuomba hawa uliounganisha kwa sakramenti ya ndoa waambatane nawe daima na walitangaze jina lako kwa watu wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa wanandoa, inamisheni vichwa kwa baraka kuu, wanandoa wapya. Bwana awe nanyi. Mungu Baba Mwenyezi awajalie furaha yake na awape baraka ya wokovu. Mungu Mwana pekee awasaidie na kuwahurumia katika furaha na taabu zenu. Mungu Roho Mtakatifu aijaze daima mioyo yenu na mapendo yake. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni